Mtu aendaye kwa wachawi wala budui ya wafu. Tunasindikiza mwili. Ukisoma hiyo 9:7 4:7 pale nasema ya kwamba baada wewe kuzika, enenda zako ukakule na ukajifurahishe na ukafanye kazi kwa mikono yako, maana hujui siku wala saa utakaotoka duniani.
Mhubiri 9:7.
Inasemaje?
Wewe nenda zako, ule chakula chako kwa furaha, unywe mvinyo yako kwa moyo wa kuchangamka, kwa kuwa Mungu amekwisha kuzikubali kazi zako.
Hey. Ndio. Ndio. Endelea.
8 inasema, mavazi yako na yawe meupe siku zote, wala kichwa chako kisikose marhamu.
Hey. Hey. Uh-huh.
Uishi kwa furaha pamoja na mke umpendaye siku zote za maisha yako ya ubatili ulizopewa chini ya jua, siku zote za ubatili wako, kwa maana huo ni sehemu yako ya maisha, na katika taabu zako ulizozitaabika chini ya jua.
Hey. Maana hey. Umemalizia?
10 inasema, lolote mkono wako utakalolipata kulifanya, ulifanye kwa nguvu zako, kwa kuwa hakuna kazi wala shauri wala maarifa wala hekima huko kuzimu uendako wewe.
Ndio. Wewe uliye hai unasikia? Fanya lolote kwa mkono yako kwa bidii, maana kule kuzimu hakuna maarifa kuli hapo, hakuna nini? Msomaji.
10 inasema, lolote mkono wako utakalolipata kulifanya, ulifanye kwa nguvu zako, kwa kuwa hakuna kazi wala shauri wala maarifa wala hekima huko kuzimu uendako wewe.
Hey. Hey. Ndio. Hey. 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 Hakuna kazi, hakuna kazi wala maarifa wala elimu wala pesa kule kuzimu uendako. Nimehubiri mwanzo mahubiri. Hivi vitu vya kurudi kwa makaburi, sijui mila, sijui usiende kwa fulani, sijui usibebe fulani, hiyo ni kazi ya waganga. Waganga ndio wanaenda kwa makaburi kuinua mizimu na kuinua madhabahu, lakini wanaomjua Mungu hakuna kurudi tena kwa makaburi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mganga anakuambia tena kwa kaburi akufanyi kuwe tajiri, usijaribu. Wanaenda kwa makaburi baada ya kuzika, maandiko yanasema wazi, au tunaweka kwa gunia moja la wachawi. Hiyo ni Biblia.
Amen.
Haleluya. Maana waganga wanakuwa mstari ya mbele kwenda kwa makaburi. Mtu anaenda kwa kaburi kulani mtoto wako asisome, kulani ndoa yake isikuwe na amani. Kwa hivyo walio hai wanajua kwamba watakufa. Kama vile andiko, nunua Biblia ukasome kila siku na Roho wa Bwana atakusaidia. Na Bwana majeshi awabariki.
Amen.
Haya, safari ya kwenda kaburini sasa. Scout si kwa sababu pale ni ndogo, mtakaa kwa pamoja hivi, utatengenezea kule.
Parade!
Enda huko nyuma.
Attention! At ease! Attention! Left, right, slow mark time. All at once. Slow march, move.
Wanapita wapi?
Funga tu muziki hiyo kabisa, kazi yake imeisha. Kanisa, hebu muweke wimbo praise and worship.
Just come slow. Come slow.
Tafadhali kidogo kidogo. Hii nafasi ambayo nataka kuchukua, nataka kumtengeneza, na wenye kamera na waomba tu tafadhali, kwa heshima, heshima.
Hatuwezi pinga jambo ambalo Mungu mwenyewe alisema. Haya, kwa hivyo mtabeba mweke hapo juu. Hakuna udongo. Hebu mulete hapa ama wapeleka wapi udongo? Leta tu kidogo. Familia pia watachukua pia.
Isikuguze miguu. Niliambia ufunge kitu.
Chota tu kwa kijiko ulete. Bwana Yesu asifiwe. Haya ndiyo mambo Mungu aliandika kwenye maandiko yake takatifu ya kwamba roho humrudia Mungu aliyeitoa na mwili urudi mavumbini. Amen.
Siwezi kushika nayo.
Tuheshimu sana Mungu kwa kila jambo amelisema na kwa kila jambo amelitenda, lazima tupate kumheshimu. Usiogope kifo, usiogope mauti yoyote. Tafakari njia zako, ishi maisha takatifu inayompendeza Mungu, ili siku yako ikifika, wakati umelala, uingie bila kizuizi yeyote, ukiwa msafi. Ni kama msafiri anaambiwa lale kama amevaa kiatu, maana gari ikifika ina ngoja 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 nivae kiatu, ngoja nioge. Unakuwa tayari, maana wakati wowote unatoka duniani. Na hiyo ndio kitu Mungu alificha mwanadamu, siku na saa mtu hawezi jua. Sawa, hebu inua hiyo mchanga. Bwana Mungu akaambia Adamu, wewe ni mavumbi na katika mavumbi utarudi. Amen. Baba, nataka sasa hii udongo, wakati mwili inateremshwa ndani, udongo ikafate juu kwa ishara jinsi ulivyonena. Kwa Yesu tunaomba kwa kuamini. Ateremsheni mwili. Alafu bado nakumbusha, kurudi matanga haina faida yoyote, haina faida. Elimu ya Mungu ilikuja ambayo inaitwa wokovu. Inatoa watu kwa ujinga, inatoa watu kwa mila na desturi ambayo haina faida. Haleluya! Rudi kwako ukule mavazi yako, yani matendo yako yao meupe siku zote, maana kule kuzimu utakaoenda hakuna maarifa, hakuna elimu, hakuna marafiki, hakuna kwenda shopping. Kila kitu yako imeisha. Kama ulikuwa na gari inasoma mtu mwingine, shamba mtu mwingine, mke bwana mwingine, watoto dadi mwingine. Maana kule kuzimu huwezi amuka na kudai. Hiyo ndio kweli wa neno la Mungu. Haya, mteremshe tu polepole
Haiwezi enda. Haya, hivyo. Haya, huku.
pamoja.
Hapa, hapa. Haya, songeshe.
Then nini, enda ufanye the same same.
Wako pale fua.